Kwa siku ya leo guys, nataka kukuonyesha jinsi gani uta invest kwenye coin tofauti tofauti, achilia mbali ya Bitcoin, lakini kupitia Remitano utaweza kuinvest kwenye coin takribani 10 na. Kwa hiyo hii site hapo unaiona ni Remitano, hii ni wallet, lakini pia vile vile ni exchange. Unaweza uka exchange, unaweza ukatunza Bitcoin zako au other coin, kwa mfano Remitano au Dogecoin. Kwenye hii wallet vile vile unaweza ukanunua, vile vile unaweza ukasell kama hapo unavyoona. Hii ni buying now, hii ni selling now. Kwa ukitaka kununua una click hapa kwenye buying now, ukitaka kuuza una click hapa kwenye selling now. Na unaona kabisa hapo kuna bei tofauti. Ukinunua pisi moja ya Bitcoin utauziwa kwa milioni 90, milioni 90,015. Lakini ukitaka kuuza utauza kwa 79,952,047. Hii ni kwa nini hii imekuwa na utofauti, kwamba kwa nini nanunua milioni 90 na kuja kuuza milioni 79. Vipi kuhusiana na milioni 11 zimeenda wapi? Hapa hizo milioni 11 kuna vitu viwili ndani yake. Kitu cha kwanza ni fees ambayo itakuwa charged katika muamala wako. Kwa hiyo ndani ya muamala wako kunakuwa na fees wakati wa kuuza ambayo itakuwa charged. Lakini vile vile kitu cha pili, ndani ya muamala wako kunakuwa na interest ya mawakala. Kama hapa chini unavyoona, kuna list, ukishuka chini utaona kuna list ya mawakala ambao wanauza. Kama hapa, hii ni list ya mawakala ambao wanauza. Kwa hiyo kila wakala, siri kubwa, wakala ambaye amejitokeza hapa juu ndio wakala ambaye anauza kwa bei nzuri. Kwa mfano huyu anauza kwa milioni 91, na mwingine huyu anauza milioni 91, mwingine huyu anauza milioni 91. Sawa, yaani bei zimeenda sawa, lakini umeona when you go down bei ndio inazidi kufanya kubadilika. Huyu ni milioni 92, huyu ni milioni 90, lakini huyu alipaswa kuwa wa kwanza kabisa sababu milioni 90, lakini ukija hapa unakuja kuona kwenye hii doti imefifia, kwa maana kwamba huyu jamaa yupo mtandaoni. Lakini hii green ambayo unaiona hapa, hii green inawakilisha kwamba huyu jamaa yupo mtandaoni. Kwa hiyo hawa wanne wa mwanzo wako mtandaoni. Ukishuka chini zaidi unakuja kuona huyu hapa kwamba hii hapa sasa ni Simplex ambayo hii ni ipo ndani ya system ya hii wallet, kwamba unaweza kutumia Visa au Mastercard kununua Bitcoin. Kwa Bitcoin moja utauziwa kwa dola 35. Hii ni equivalent ambayo ipo, yaani hii ni sawa na bei ya soko sasa hivi. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi au mtumiaji wa Visa au Mastercard unaweza ukanunua. Kwa wale watu wa Voda wale wanaweza wakanunua hii kwa kutumia M-Pesa Mastercard. Kuna kitu kama hicho, kwa unaweza ukanunua kidogo ili kuepuka hizi fees za mawakala. Kwa hiyo pia hapo utakuja kuona yule wa kwanza ndio ana bei nzuri, umeona ananunua kwa bei nzuri, huyo ambaye anashuka ananunua kwa bei mbaya, na yule wa mwisho kabisa ananunua kwa bei mbaya, bei ndogo ambayo ni milioni 79. Lakini lengo la hii tutorial ambayo naitengeneza nao ni kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatumia Remitano kuweza kuinvest. Kwa hiyo ukiwa una login kwenye hii Remitano, dashboard yako itafunguka kama hivi, then utaenda hapa kwenye dashboard, alafu utakliki Utakliki investment. Ngoja nikuonyeshe hapa hapa, tuingie hapa, hichi hapa kutoka kwenye peer to peer exchange hapa, next ni hapa investment. Kwa hiyo unaweza ukawekeza kwenye coin takribani 10 na kwa hiyo hizi ni coin ambazo unaweza ukainvest. Je, uone hizi coin hapa, hizi ni coin ambazo unaweza ukainvest. Unaweza ukainvest EOS, unaweza ukainvest Binance, unaweza ukainvest Cardano, unaweza ukainvest Stellar, unaweza ukainvest Tron, unaweza ukainvest Tezos. Na hizi ni coin muhimu sana. Unaweza ukainvest hii wanaita Tezos, Chainlink, Ethereum, Neo, Monero. Unaweza ukainvest hizi Polygon na hii Dogecoin ambayo imeongezwa hivi sasa. Ukizingatia Dogecoin ni coin ambayo kidogo behind of this coin kuna mheshimiwa ambaye anaitwa Elon Musk ambaye watu wana expect kwamba yeye ni mmiliki mkubwa wa Dogecoin na yeye ndo market campaign mkubwa wa Dogecoin. Kwa hiyo kwa ushauri unaweza pia uka play this. It's not a pure investment kama inavyosadikika, lakini mimi naona kama it is business game. Kwa hiyo unaweza uka invest hapa Dogecoin zako. Kwa hiyo ukitaka kuinvest unaenda hapa invest. Cha kuzingatia ni uwe na at least balance ya dola 20 kwenye pochi yako. Hiyo ni minimum amount ambayo unahitajika kuwa nayo ili uweze kuinvest. Kwa hiyo jifunguke hapa uone jinsi gani utafanya. Uone jinsi gani. Kwa hapa ni kwa hiyo kuna vitu viwili vikubwa, kuna normal na margin 2 times. Margin 2 times hii ni leverage ambayo unaweza ukaitumia katika uwekezaji wako. Kwa hiyo kama unataka uweke normal, ni kwamba ikipanda 1% basi ni na 1%, lakini ukitaka kuwa na leverage kubwa unaweza ukaweka hapa 2 times, kwamba ikipanda 1% kwangu account ni 2%. Kwa hapo utaandika amount ya Doge ambazo unataka kuziwekeza. Sisi nataka kuwekeza Doge 100, kuwekeza Doge 100, no, Doge 100. Doge 100 ni sawa tu na dola 32, dola 32. Doge moja ikiwa ni sawa na dola 0.32. Kwa hiyo then una open nini? Open investment. Una open investment. You invest you please confirm. Kwa hiyo uta confirm hapa yes. Yes. Kisha confirm basi italani. Lakini kutokana mimi kwamba sina balance ya dola 32, nafikiri execution haitatokea kwa sababu mimi hapo kidogo nimetumia account nyingine ambayo hii ndio naitumia kwenye masuala mazima ya kuendesha hizi nini, hizi event au demonstration ili niweze kuwaelimisha watu. Lengo kubwa ni kuelimisha watu, sio kuimpress watu, no. Sasa sikuweza kutumia account yangu nyingine ambayo always huwa naitumia kuplay the game. Kwa hiyo hii ndo jinsi ya kuinvest. Kama una swali, una oni, comment below, like my video. Peace guys.